Hazikufutwa, zilifunikwa. Sio kufutwa, zingefutwa Yesu asingekuja. Zilifunikwa, ziliwekwa kimvuli ili kungoja damu ya mtu iliyo na thamani ikuje ifute.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna damu pekee inayofuta ni damu ya Yesu Kristo pekee yake.
Amen.
Lakini mnyama damu yake haiwezi kufuta dhambi za mtu.
Amena.
Haleluya. Haleluya. Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mbele ya Wafalme. Mambo ya Nyakati wa Pili 30:17. Nyakati wa Pili 30:17. Tunasoma hapo, Biblia inatuambia nini? 30:17 inasema hivi: kwa maana kulikuwa wengi katika mkusanyiko ambao hawakujitakasa. Kwa hivyo Walawi walimchinja Pasaka kila mtu aliyekuwa safi ili kuwatakasa kwa Bwana. Amen. Hey, walikuwa wengi ambao hawakukuwa safi. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wengi ambao hawakukuwa safi. Lakini Walawi, makuhani, wachungaji walichinja mnyama ili kufanya nini? Ili kufanya nini? Ili kuwatakasa. Amen.
Amen.
Walichinja mnyama ili kuwatakasa. Mnyama leo ni Yesu Kristo.
Amen.
Na kutakasa ni wewe ukubali neno lake na ujifanye kuwa mweupe wa moyo. Sisi haukuji kwetu tuombe nimefanya dhambi, kwa sababu umefanya hiyo dhambi, enda ulete kondoo tuchinje. Hapana. Tunakwambia ungama mambo yako kwa Yesu na Yesu mwenyewe akutendee. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hayo ndiyo yanayoendelea. Maana nitaishia tu hapa. Maneno matamu mazuri, lakini pia muda ndio huo umetupiga kisogo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oho. Wakati wa Agano Jipya, Pasaka pia ilianzishwa na Yesu. Alianza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Amen.
Amen.
Hey. Wakati wa Agano la Kale, damu ya mnyama ilitolewa kwa makuhani kuosha watu, kutakasa watu. Wakati wa Agano Jipya, Yesu mwenyewe anasema alichukua nini? Alichukua, sijui wanaandika ni lugha gani hapo, tutaisoma baadaye. Akaijaza maji, sijui akachukua mpaka mkanda wenye alikuwa anavaa, akavua na akaanza kuwanawisha wanafunzi wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatuna uwezo wa kuvua mikanda ili tuwanawishe. Amen. Hatuna huo uwezo, lakini tunawanawisha katika hili neno. Hili ndilo linaloosha, hili ndilo linalosafisha. Kwa yule anayesikia atatoka hapa amejitakasa. Kwa yule ambaye hakusikia atatoka hapa pia yuko chachu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi aliyoianzisha Yesu. Soma msomaji, Yohana 13:3 tuanzie hapo. Yohana 13:3 kuanzia hapo mpaka 10. Tusikie hata yule jamaa Petro ambaye alikuwa kiherehere alisema nini wakati Yesu anaenda kumuosha?
Yohana ngapi?
Yohana 13 tunaanzia 3 mpaka 10. 13:3 mpaka 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 3 nasema ya kwamba Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote
Yesu akijua ya kuwa Baba amempa vyote
mikononi mwake,
viliwekwa chini ya mikono yake,
na ya kuwa alitoka kwa Mungu
na ya kuwa alitoka kwa Mungu
Naye anakwenda kwa Mungu.
Naye anakwenda kwa Mungu.
Aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake.
Aliondoka chakulani, wakiwa kwenye chakula akaondoa, akaweka mavazi yake kando.
Akatwaa kitambaa
Akatwaa kitambaa
akajifunga kiunoni,
akajifunga kiunoni,
kisha akatia maji
kisha akatia maji
katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguuni.
katika bakuli. Hapa Waislamu wanasema kutawaza. Tunaingia kanisani mpaka tujitawaze. Akaanza kuwatawaza wanafunzi wake kwenye miguu, akaanza kuwaosha.
Na kuifuta kwa kile kitambaa.
Haya, nini maana ya kuosha na kufuta? Ikiwa tunaelewa somo letu vizuri, nini maana ya kuosha na kufuta? Kuosha ni kusamehe na kufuta ni kuondoa kabisa, isitambulike tena. Amen. Haya, huyo mwanaume andika jambo moja hapo. Andika hapo tu, andika yenye utaandika. Andika tu. Andika yoyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa anaandika amen. Hiyo ndio kitambaa inasamehe. Sawa. Kufuta, futa hapo. Akafuta pia. Akafuta pia. Nani anaona hiyo amen? Imeenda nalo?
Amemaliza.
Amemaliza. Tuendelee.
Akamfikia Simioni Petro.
Akamfikia sasa Petro. Alipoosha wengine akafika kwa Petro.
Huyu akamwambia, Bwana,
Petro akamwambia Bwana,
wewe wanitawaza miguuni mimi?
Haiwezekani wewe unitawaze miguu.